Kituo cha mabasi cha Machakos, pilka pilka za kuelekea vijijini zingali zinaendelea. Wenye magari nao wameamua kuvuna. Chambilecho kila mwamba ngozi huvutia kwake, ila tu anayeumia ni abiria ambaye kwa sasa analazimika kumudu bei ambayo hakuwa amepangia.
My name is Fidel Castro and I'm one of the travelers here. I'm looking for a bus to take me home because my polling station is back at home, sir. But I can't find it because the charges are doubled.
Fidel Castro anasema yeye ako na shilingi 800 ambazo kawaida zingemfikisha nyumbani, lakini amekutwa na haya ya kuambiwa mradi atafute shilingi 700 zaidi ndiposa afikishwe nyumbani.
Kama kitambulisho yako ama kura yako ni ya Nairobi ama kura yako ni ya nyumbani, unanielewa vizuri, usije ukaipeleka. Inafaa ukahumu, kisha baadaye mwenyewe ukaja ukapiga kura yako mwenyewe tu humu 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 tu.
Wanaojua sababu haswa ya mahangaiko ya wasafiri ni wale wanaowasafirisha Wakenya.
Kwenda Kisii ni 1500, kwenda Kisumu ni 2000, kwenda Busia 3200. Sasa imekaa tu bei tunapandisha kozi ni wengi.
Tuyaache hayo basi na tuangazie haya ya walevi. Aha, tarehe 8 unaombwa tafadhali uwe mtu na hadhi yako, na kwa sababu ulevi unaweza ukampa mja makengeza, kuna ombi moja tu ambalo waumini wa kanisa la Githunguri wanatoa,
From Sunday baa zote zifungwe, ili Monday watu wawe sober, wakae hiyo siku yote wakiwa sober, ili siku ya tarehe 8 waamuke asubuhi na mapema waende wachaguane.
Na hata kama ni hoteli, ukiona kana hujaweka kura, hata chai usiuziwe mpaka uonekane umeweka kura. Hiyo ndio maoni yetu, ndio msomo ya kanisa letu.
ila tu kisheria kupiga kura ni uamuzi wa mtu binafsi na hauwezi ukamlazimisha yeyote yule kutekeleza wajibu huo. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.